Sehemu hiyo. Mwanahabari Chebet Biriri anaangazia athari za uchafuzi huo kwa maisha ya wakazi na ni kwa nini imekuwa vigumu kupatikana kwa suluhu kwenye tatizo hili.
Kwa zaidi ya miaka 10 sasa, eneo la Kitengela limekuwa kitovu cha viwanda. Viwanda hivi vimetoa ajira kwa wengi, lakini kuna tatizo. Athari za shughuli za viwanda hivi huenda zinazidi faida ya ajira. Chimbo hili la mawe ambalo lipo katikati ya makazi ya binadamu limezua mahangaiko kwa wenyeji.
There are a number of estates. There is Mungai, there is Chuna, there is New Valley, there is Magereza this side, and then other residents the other across the road. They are having the same problem. Actually, the other side is even worse than here.
Mike Musyoka ni mmoja wa waathiriwa. Kutokana na kelele zinazotoka katika chimbo hili, anasema alipata mshtuko kisha akaanguka na kuvunjika mguu.
Saa ile nilikuwa kwa nyumba ilini affect juu sikuwa naelewa ni nini, juu nasikianga mlipuko, na saa hiyo nilikuwa nashika vyombo nikastuka, nikatereza na sabuni mpaka mguu ikavunjika yote ya nyuma. Hii mlipuko ikiwa inalipuka hivyo inaumiza binadamu, juu ingekuwa ngazi hapo na nilikuwa siwezi inama, ningekufa siku hiyo.
The blast, when it happens, most of the time it happens in the afternoon. Most people have to leave their houses for fear that they may collapse. In fact, you should see the wall for the estate when it happens, how people scream, how people have to run out. It's just impossible to bear with it.
Mbali na kelele kuwaathiri wenyeji, mlipuko katika chimbo hili husababisha tetemeko la ardhi ambalo limeacha nyufa katika nyumba za wengi. Nyumba hii imejengwa hivi majuzi tu, lakini tayari ina nyufa.
The blasts are too huge. Most of the houses are cracked, and efforts to reach to the owner of the quarry have been fruitless. We have tried to reach him. We don't know where his office is. Nobody wants to tell us where he stays. It has been a real, real problem.
Mzee huyu mwenye umri wa miaka 65 amekuwa mkazi wa eneo hili kwa zaidi ya miaka 20. Ametuomba tufiche sura yake kwa kuhofia usalama wake.
Zamani I remember in the year sijui 2003 2005 ipasua nyumba ya Wamasai zilikuwa kule chini ya lami, na hata ikaua kondoo za Wamasai na hata ikaumiza mtoto ambaye alikuwa anapita kwa barabara huko. So by that time it had been so hard. Siku hizi it's soft, lakini still it's polluting. So miaka hiyo 20 nimekuwa hapa, nimekuwa na hiyo shida. Wamebomoa manyumba kadhaa hapa na lesi Samu wametengeneza hizo nyumba na zingine hajafanya kitu, yeah. Kama hii nyumba iko hapa, alibomoa hapa kwa mabati, alibomoa na mawe na akaweka mabati mengine.
Mbali na kelele za mlipuko pamoja na tetemeko la ardhi, kuna tatizo pia la vumbi linalotoka katika chimbo hili. Vumbi limeathiri afya ya wengi ambao wamelazimika kwenda hospitalini kutibiwa kwa gharama ambayo mwenye chimbo hawajibiki.
Tunadhania hata wengi wamegonjeka na kitu, kwa vile mtu haendi kusema watu kile kimemuumiza. Homa ni nyingi waishi shauri ya hii vumbi.
For instance, my wife is one of those people on moving here, she developed bronchitis, and it is as a result of the dust. And our case is just not the one, it's all over. We are having that problem because the dust is too much.
And if you're living in close proximity to a quarry or a mine and all these industrial processes are going on, then you are exposed to poor air quality because of pollution of the air you're breathing in from the mine or the quarry. So it's not difficult to imagine why there will be a higher prevalence of chest symptoms or breathing symptoms in people who live near such a pollutant. They could be exposed to cancers as well. And the important things are the duration over which someone is exposed to this poor quality of air that they're breathing in.
Kwa mujibu wa ripoti iliyochapishwa katika jarida la utafiti wa masuala ya sayansi International Journal on Scientific Research, hali ya hewa katika eneo la Kitengela ilifanyiwa tathmini katika kipindi cha mwezi Disemba mwaka 2014 na Januari mwaka 2015.
Matokeo ya utafiti yalibaini kuwa hewa katika eneo la Kitengela ina viwango vya juu zaidi vya vumbi na uchafu. Kemikali za sulfur dioxide, nitrogen dioxide, carbon monoxide, hydrogen sulfide, methane na ozone pia zilipatikana katika hewa hiyo na zinaripotiwa kuwa na athari kubwa kwa afya ya binadamu.
They feel nothing about the people living here. Wanafurahia tu shida hizo ziko, tuendelee na kuumia, waendelee na kula mali.
Barua hii ambayo iliandikwa tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2001 kutoka Wizara ya Mazingira ilitumwa kwa mkurugenzi wa Karsan Ramji and Sons Limited ambaye ni mmiliki wa chimbo hili la mawe. Wizara ya Mazingira ilitoa onyo kwa mmiliki wa chimbo hili na kuangazia madhara ambayo yamesababishwa na uwepo wake hapa kwa wakazi wa eneo hili. Alitakiwa kuhamisha chimbo hili, lakini takriban miaka 20 baadaye bado yupo na anaendelea na shughuli za kuchimba mawe.
We have reported to, let's say, the authorities, the chief, the DO, and even to themselves, the owners of the factory. Yeah.
And what have they done?
They've done nothing. They claim that we found them here, still exploring, so hatufai kuwa nalalamika.
Then Chuna didn't have many residents. Right now there are many, and the majority of them have their houses. They are in live investments. They are already cracked. We have done everything. The next move that we have to take is to block the road and demonstrate and appeal and force the government to do something. Because we cannot watch your live investment go into waste because of somebody.
Wakazi wa kitongoji hiki cha Chuna sasa wanasema imetosha. Wamekuwa katika harakati za kukusanya sahihi ambazo wananuia kuwasilisha mamlaka za kaunti pamoja na mamlaka ya kitaifa ya utunzi mazingira NEMA.
This guy should relocate. It should be stopped. It's not worthy pursuing the interest of one individual at the expense of so many other people's interest.
He has made a lot. Amevuna ya kutosha, aondokee watu, ajenge watu hoteli huko ndani.
Juhudi hizi za kumfikia mmiliki wa kampuni ya Ramji and Sons inayoendesha chimbo hili na maafisa wa NEMA ziliambulia patupu. Zaidi ya miaka 20 sasa na wakazi wa eneo hili wamekuwa wafungwa katika nyumba zao. Wanachoomba sasa ni kuwa watakuwa huru kutokana na minyororo ya mazingira chafu.
Mtazamaji, hayo ndio makala ambayo pia alikuwa tumekuandalia siku hii ya Jumatatu. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 3 kwenye taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza. Mimi naitwa Ali Manzu. Kesho pia ni siku panapo majaliwa.